E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa kwa Dvoice. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Dvoice bwana kuwa ameposti hapa ni video ambayo inaonyesha Zuchu akiwa na mapacha wake watatu. Watu wanasema Zuchu kafanana kweli na hawa watu, lakini wengi wanamsifia huyu mtoto ambaye anaonekana kama yeye ndo amefanana zaidi na Zuchu kuliko wengine. Kwa watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanamwambia Zuchu, hebu tuambie ukweli bwana, au huyu mtoto ni mtoto wako nini? Tuambie, kwa sababu sio kwa mfanano huo. Ambapo Dvoice ameposti alafu nakuja na kusema mama Khadija Kopa, njoo tuambie ukweli, kuna nini hapa kati ya Zuchu na hawa mapacha zake? Ambapo Khadija Kopa akaja tu akaguna akasema yani maana yake anashangaa huo ufanano. Lakini pia Zuchu akaja akasema hapa inabidi aje baba yangu mzee Othman Sud ndo aje azungumze kwamba kuna nini kwa sababu sio kwa mfanano huo ambao Zuchu yupo nao na hawa watu wake. Naona bwana. Sasa huyu akaja akasema kwamba Kenya kuna Zuchu feki wengi sana, wapo kina Rema, wapo kina Jason Derulo, wapo kina Simba, yani bado Davido tu. Huyu akaja akasema pia kwamba passion yasa kwamba sema ako katoto bwana kanapita mule mule, kwa sababu kwamba huyo big sister mtoeni hapo hafanani kabisa, kwa sababu kwamba anti msimchoshe jamani kazeka. Anti msimchoshe jamani kazeka. Yakaja akasema pia kwamba ila huyo dogo wa chini ametisha sana, kwa sababu kwamba haka katoto jamani ni kopi kabisa. Yasa kwamba video yake huyo Baby Passion awepo. Huyo akaja akasema pia kwamba mami and small sister are the best. Huyo akaja akasema kwamba hello, anasema da mimi nimependa kweli kweli. Huyo akaja akasema kwamba team Passion gonga like hapa. Manake watu wanaomkubali Passion wanaombwa like za kutosha. Yakaja akasema pia kwamba hawa sio kwa mfanano huu aisee, lazima kuna kitu kinaendelea, wazazi walifanya yao. Kwamba duniani wanasema kuna watu 9, kwamba utafiti unasema duniani kuna watu nadhani 9 kama sikosei, 9 au 7, 9 nadhani, 7 9 kitu kama hicho, ambao unafanana nao, lakini kuna asilimia sijui 20, sijui 40, sijui ngapi, sijui 5, sijui 8. Kuna asilimia chache sana za hao watu kukutana nao. Kwa hivyo ukijitahidi sana utakutana na pacha wako mmoja, umejitahidi mno wawili. Lakini wapo unaambiwa 7 mpaka 9 ambao watu ambao unafanana nao. Lakini kuwapata ndo asilimia ni chache sana. Na hao mapacha, yani maana yake inakuwa ni kila kitu, muonekano, tabia, matendo, yani vinakuwa ni mule mule, yani ni pacha pacha kweli yani. Kila kitu mnakuwa mnafanana. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi hapa labda napenda hivyo kuwa mwandishi wa habari na nini, na nafanya hiyo kazi pia ya uandishi, lakini kuna mwingine pia ambaye ni pacha wangu pia nakuta naye anapenda pia hicho hicho kitu. Sasa sijui unakuta wako wapi huko, wako mambele huko wanafanyaga pia na wao haya ma online businesses. Unaona bwana. Kwa hata wewe pia hapo unakuta unapenda kweli kweli umbea. Pacha wako mwingine huko Marekani huko ni anapendaga, anafuatilia kweli kweli umbea, fuatilia kwenye page mbalimbali na nini, mnafanana kweli kweli. Lakini sasa kukutana naye ndio inakuwa kazi. Unaona bwana, kukutana naye ndio inakuwa kazi. Asilimia ni chache sana za kukutana na hao mapacha wako. Japo ndo hivyo, utafiti wanakuambia kuna watu zaidi ya 7 ambao unafanana nao. Kila mtu ana watu zaidi ya 7 ambao anafanana nao. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona wanafanana hivyo jamani? Huyu akaja akasema kwamba Kenya tuna kila mtu, mpaka Zuchu wa Kenya tunaye. Kwamba bwana Kenya wana kila mtu. Mtu mwingine akaja akasema kwamba sio Zuchu tu, kuna Jason Derulo, kuna kina Diamond Platnumz, Kuna kina Burna Boy, kuna kina Rema na watu wengine. Akaja akasema awe small sister Zuchu na nusu. Kwa sababu kwamba mjomba mtu nipo, kwamba mjomba mtu nipo nimeshindwa kuicheza hiyo challenge I say. Kwa sababu kwamba Divoice haya njoo waone kina Zuchu my darling. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba hapo atawekwa kama bibi. Kwa sababu kwamba kama inakuja alafu inatoka hivi, kwa sababu kwamba fremu 4 mzingatieni sana, fremu 4 mzingatieni sana, maana yake kale katoto kale. Ya sababu kwamba small sister ni wa moto. Ya sababu kwamba Zuchu Tanzania. Kwa sababu kwamba au Zuchu aseme tu ukweli, huyu mtoto ni wa kwake. Watu wanamwambia Zuchu aseme ukweli kwamba huyo mtoto ni wa kwake, kwa sababu ni wanafanana kweli kweli. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba huyo mtoto ndo kafanana kweli na Zuchu kabisa yani. Kwa sababu kwamba small sister wa moto, kwa sababu kwamba hawa hawajafanana naye sana kuliko yule wa kuomba maji. Huyu akaja akasema kwamba nimemind I say. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba acheni uongo bwana, hapo original Zuchu ndo mzuri, alafu kaua hao wengine shangwe zao tu. Huyu akaja akasema huyo mtoto au sasa kwamba Samantha ni wa moto. Huyu akaja akasema kwamba small sister kovere, kwa sababu kwamba sema huyo anti. Akasema kwamba small sister katisha sana ise. Huyu akaja akasema kwamba naona wangetoa wote wamwache huyo, wangetoka wote wamwache huyo dogo, alafu wamuite Mama Kopa. Akasema kwamba mumuite huyo mtoto, mbona hajui ku appreciate watu wakiwa na support. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo mtoto ndo kazuchu kenyewe sasa. Kwa sababu kwamba small sister mbona nimempenda bure aise. Huyu akaja akasema huyu bwana Zuchu wa Kenya ndo wamefanana sana aise. Huyu akasema kwamba huenda kukawa na kitu, kwa sababu kwamba mtoto kafanana sana ise. Kama yule wa dada wa Dodoma kwenye Bongo Star Search, mmefanana sana. Huyu akaja akasema passion for me please. Huyu akaja akasema pia kwamba nomo sana, kwa sababu kwamba ukiagiza Zuchu kikuu Alibaba na Shine, matokeo ndo hayo. Kwa sababu kwamba dogo katisha. Kenya kuna Zuchu feki wengi sana. Rema, Jason Derulo, kuna Simba, yani bado Davido tu, ama hata Yesu feki pia kama waishawahi kumuona. By the way, Yesu watu wanamfananishaga na yule jamaa, watu wanamchukuliaga Yesu ni yule jamaa mwigizaji yule aliyeigiza filamu ya Yesu, lakini yule sio Yesu jamani.